How's it doing, everybody? Hopefully you're doing fine, guys. You guys are so amazing. I really love the way you support me. Your support is so amazing. It's so appreciated. And after the JP traditional and white wedding in Nigeria, we had different experience, right? Everybody came out and gave out his or her own experience. So we had Uncle T, but also we heard MC Gara B, we heard producer Fox, and today we're going to listen to what director Kenny experienced in Nigeria, right? And if you don't know, director Kenny, the one who shot the God Design video, and as I told you earlier, the God Design video is at #1 on trending on YouTube, Nigeria. So Wasafi had an interview with director Kenny today, and I'm here to make sure you understand what were they discussing in this interview. My name is Mansa, so stick around with me from now out to the end of this video. All right, let's go. All right, the first question was, why is the God's Design video resembles Ololufemi music video? But also, why did they have to use the royal wedding concept that resembled the Eddie Murphy's royal wedding concept in the movie Coming to America, where director Kenny said that Ololufemi music video reflects the Igbo culture from Nigeria. Meanwhile, the God's Design music video reflects the African culture in general.
Najibu swali la kwanza, ufananaji, vision haziwezi kuwa sawa. Ukiangalia Ololufemi, unajua Nigeria kuna vitu viwili, kuna lugha mbili, kuna Yoruba na Waigbo, hao ndo wakubwa.
Of course.
Kwa hiyo Ololufemi ile theme ya video nzima imekaa Kiigbo, hata mavazi yao ni ya Igbo, lakini ya kwetu ni African video. Ukiangalia mwe kuna Wamasai, kuna Wasauzi, sijui kuna wa Mogadishu, you name it. Ushaona? Kwa hiyo ni theme ambayo imekaa royal wedding tofauti na hii wedding ya Kiigbo. Ushaelewa? Jux aliyopenda kufanya kule ile harusi ni ya Kiyoruba. Ushaelewa?
Yoruba.
Ololufemi imekaa Kiigbo. Lakini ya God Design ni ya All Africa.
Wazo la kufanya ile kama sasa Coming to America lilikuja vipi?
Royal wedding kikweli tulikuwa na concept yetu tayari kila kitu ambayo tutaka tupige maadhi ya kule kule, lakini tulivyokutana na, kwa sababu lazima tushare mawazo wote, mimi hapa akina Juma Jux, Phyno mwenyewe bwana tunafanyaje, akina Swagdadley bwana tunafanyaje, kila mtu akawa anatoa wazo lake, lakini kuna option kama mbili, lakini option ya Royal Wedding ndio kama ikapata kura nyingi sana, kwa hiyo tukaenda nayo hiyo, yeah.
Kura nyingi. Yeah.
And how tough was it? Challenge ilikuwaje kwenye kushoot the whole video? Sijui unaelewa. Ukizingatia like nchi ya kigeni Nigeria, of course umesema kwamba kule kuna branch ambayo unafanya, ana take care everything, but I just wanted to know like how hiyo challenge ilikuwaje, kwa sababu Phyno pia ni msanii ambaye ni mkubwa as you said, ana ratiba zake, ana mipango yake.
Yeah, for sure, for sure. Yeah.
How tough was it? Alafu ilikuwa kipindi ambacho I believe kwa kuna mambo ya harusi na nini, a lot was going on.
Yeah. Ilikuwa ni challenge, lakini kwa sababu mimi purpose yangu ya kule ni kufanya hiyo kazi.
Video.
Yes, hiyo ndio kitu ilikuwa purpose yangu mimi kutoka hapa mpaka kule. Kwa hiyo ibidi nihakikishe kwamba kila kitu kwenye my side kinaenda sawa. Sitaki yote kujichanganya na vitu vingine, eti sijui mmeenda sijui sehemu fulani. Hey, Kenny vipi ndugu yangu? Kwa sababu no, kumejichanganya vitu hauelewi.
Masuala ya harusi.
Kaka, hivi. Kwa hiyo ilichukua muda mrefu sana kikweli kwangu mimi, kwa sababu ibidi kuanza kufanya ma scouting mapema, kukutana na madesigner, kukutana na watu wa seti. Unajua kila mtu ambaye ibidi nikutane naye, nikakutana nao mapema, nikaandaa, tukaanza kudiscuss vitu, ku break down everything. Yeah, ilichukua muda kidogo kwa sababu sisi tumeenda kule tangu tarehe 15.
Kwa hiyo ilianza kwanza kushoot video before the wedding.
Before the wedding?
No, after wedding.
After the wedding.
Yeah, kwa sababu huoni, unajua kuwapokea watu wote kina bibi wanakuja na mandege na nini, huwezi tena eti nikashuti sijui nikafanya, no, lazima akili yako kwanza imalize one then tuna move kwenye another thing.
Oh, so mlifanya kwanza harusi and then ndo ikafata kushoot video.
Yeah, inaanza harusi kwanza, kama one day before ndo tukaenda kwenye tuzo. I mean, yeah, Headies ilikuwa ni kama Sunday, sisi tukashuti Saturday.
Ah, kwenye Headies. A day before.
Yeah.
But also director Kenny had to give out his comment on the people who are saying Tanzanians who attended the JP traditional wedding in Nigeria shouldn't have worn the Nigerian attire.
Yes, hata kwenye harusi.
I think inabidi kwanza kubadilisha mentality.
Hata kwenye harusi.
Yeah, naona sijui shule au sijui nini.
Hata kwenye harusi, sijui kama hizo comments uliziona kwa wewe ambao ulikuwepo kule.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa ni kama Kwa nini wamevaa ki Nigeria? Yaani kwa nini Watanzania wamevaa ki Nigeria?
Kinigeria. Au lugha ile Jux aliyoimba ile ayo mitide la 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 la, kwa nini asiimbe Kiswahili tu?
Kwa nini asiimbe Kiswahili?
Au tuimbe nini? Tuimbe Kichaga?
Nadhani kulikuwa kuna hiyo comment ya kuvaa Kimasai.
Madam Rita, by the way, sijui kama uliona video yake. Yeah, Madam Rita ndio hiyo nilikuwa naenda. Sijui kama uliona video yake. Yeye ali comment kwamba anatamani kama angeona Watanzania mmeenda pale mmevaa labda Kimasai au mmevaa something ambayo inaweza ika represent culture ya Tanzania na sio kuvaa kama wa Nigeria.
Yeah. Niliona hiyo, lakini unapokuja kwenye dress, ni wazo zuri, ndio maana tumeweza kuimplement kwenye nini, kwenye video pia, ndio maana kuna Masai pale. Lakini when you come to wedding, huwezi kusema eti kama kwa sababu kuna theme, yani bwana, theme yetu sisi ni A, ni B. Sasa ukipiga Masai, ile ni harusi bwana ya Lagos na Tanzania. Lagos wana mifumo yao na Tanzania tuna mifumo yetu. Sisi alivyokuja huku watu walifuata misingi ya huku. Ushaona? Kule ni traditional, ile ni traditional ya kule kwao. Sasa traditional ya Yoruba ndio kavaa Kimasai. Hai make sense. Ushaelewa? Kwa hiyo mavazi ambayo yalivaliwa pale yameendana na kabila yenyewe. Ushaelewa? Yes.
What is he saying about Nigerian support to Juma Jux? Well, he said Nigerians are very positive. Even in the comment section, they are very positive. But also, what has he learned from Nigerians? Well, Director Ken said that he learned how to love. He learned how to embrace love.
Kwa pale tumegundua kitu love. Yaani tumegundua upendo. Upendo ni mwingi sana jamaa nao. Yaani sio kwamba Tanzania tuna upendo, lakini upendo wa kule kuanzia kwenye music industry, kuanzia kwenye hata kwenye engo yangu mimi ya madirector, kuna love ambayo ipo. Kwa hiyo kitu ambacho tumepokelewa kule ni upendo. Mimi naona ni kitu kizuri na sio kwamba tu eti kabase Lagos, hapana. So mwisho wa siku wanatuita in law, unaelewa? Yaani in laws, yani kwamba bwana ndugu yangu sisi tupo kote kote, unaelewa?
In-laws.
Kwa hiyo huwezi kusema eti kwamba nisifanye vitu hivi nikafanya tu huku. Na ukiangalia let's say kwa sasa hivi focusing track nyingi za Jux ni kuendana na hii wedding, unaelewa? Sasa wedding lazima ucheze A to B, unaelewa? Lazima ucheze ni nation mbili, ni nchi mbili hizo. Lazima ucheze Lagos kidogo, lazima ucheze Tanzania kidogo.
Uibe huku na huku.
Yes.
Yeah.
Lakini sometimes unakuta Watanzania wenyewe ni wagumu kuelewa kwamba chuma ya kwetu hii, sasa ya kwenu vipi?
Yeah.
Hii ya worldwide, ushaelewa?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo kikubwa ni kusupport. Ukiona vitu kama hivi kama Mtanzania, acha lawyer jealous. Ushaona mtu kama anapanda basi let's support him. Yani kama ukiangalia Nigeria, ushaona kwenye comments, yani ni positive, yani kila yeah, lakini
Let's support him. They are very positive.
And lastly, Director Ken thanked the Almighty God for the God Design video. As you all know, right now, the God Design video is trending all over the world. So it's a milestone not only for the artist, but also for the director who directed the video, and that's Director Ken. Not only that, but also he thanked Juma Jux for giving him opportunity and trusting him, taking him from Tanzania to Nigeria just to shoot the video.
Kwanza kikubwa ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kitu rahisi yani, unajua tangu tulivyotoka, tulivyoplani kutoka hapa kwenda mpaka kule, lakini kufika kule mapokezi yao na nini, nadhani ni love tu Mwenyezi Mungu mwenyewe ameamua kuisambaza kwenye hii JP 2025 na nini, ambapo naona kila kitu kinafanikiwa. Kwa hiyo ni mkono wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio rahisi sana, yani ni kitu ambacho kinahitaji investment kubwa, inahitaji mindset kubwa ya kuweza kufanya hivi vitu vyote. Kwa hiyo ukiangalia watu wote ambao wako included kwenye hii project ni watu ambao wana strategy, ushanielewa kwamba bwana tunapiga A B C inatokea. Tunaheshimiana sana na hata alivyo nikabidhi project, unajua ni heshima kubwa sana. Imagine kumtoa director from A to B na akawa trusted na maana hapa ni kubeba nchi kaka. Ile ni kubeba nchi,
Yeah.
Ni kuwakilisha taifa.
kusimamisha chuma namba moja, kusimamisha bendera. Kwa hiyo namshukuru sana kwa hiyo opportunity. Yeah, hii ni kazi yangu ya pili kufanya naye. Ya kwanza tulifanya na Verse Originals.
Alright then, that's all from Director Ken. Thank you all for being around. Thank you for being supportive. I love you guys and keep on enjoying more content on my page. Peace.